Jina naitwa Mwalimu Atibu Nasibu Ibrahimu ambaye ni mwalimu wa sekondari Mikocheni. Nadhani tumetembelewa na wageni wetu hawa, lakini wageni hawa wamekuja zaidi kuangalia masuala ya nini, ya klabu za mazingira. Na klabu yetu sisi ya mazingira iko hapa Mikocheni, ni klabu yenye nguvu sana, na tumejikita sana kwenye mazingira ya aina zote, kuanzia mazingira ya ardhi, kuanzia mazingira ya miti na kuanzia mazingira ya maji. Kwa hiyo tukianzia kwenye mazingira ya ardhi, huwa tunajitahidi sana kuanzia asubuhi mpaka jioni isitokee uchafu unaotupwa na baadhi ya wanafunzi. Lakini vile vile tunaangalia katika upande wa nini wa maji. Maji ambao wanatumia wanafunzi yawe salama, yasiwe na shida. Kwa mfano kuna baadhi ya maji ambayo yanakuwa kidogo yana wadudu, na hao wadudu mara nyingi tunachemsha maji kwa ajili ya nini? Kwa kuishia hapo, mimi nilikuwa natoa hamasa kwa shule zingine, tuanzie mashuleni. Watoto hawa tunalala nao majumbani. Kwa hiyo kama tutakuwa tunalala nao majumbani, mwisho wa siku wao wanaweza wakaambukiza athari walioipata huku shule ya kutunza mazingira wakaileta mpaka mitaani. Kwa hiyo ninashauri hilo ndugu zangu.
Kwa majina naitwa Nadia, nipo Nadia Abdalla, nasoma kidato cha kwanza C. Tuna furaha kwa klabu yetu hii ilikuwa haijawezeshwa. Tuna furaha tumepata kuwezeshwa na wageni kama mnavyoona wamekuja leo, wametusaidia kwa kiasi fulani, kama hivyo wametupa hela. Hizo hela zitatusaidia, tunaweza tukanunua miti, tukanunua vile vifaa vya umwagiliaji tukatumia. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana. Pia wameweza kutupa elimu kuhusu mazingira na amani. Tumeweza kujua uhusiano. Yani pasipokuwa na amani hatuwezi, yani pasipokuwa na mazingira safi hatuwezi kuwa na amani. Kwa mfano ndo hivyo, tukawa hatujatunza mazingira yetu, vile vyanzo vyetu vya maji vikapotea, vikakauka, tukawa labda vimebakia vichache, inabidi tutoke twende mbali kuvifuata. Ila labda umetoka usiku, unaweza ukakutana na matatizo mbalimbali. Labda unaweza hivyo labda ukapata ukabakwa njia.
Jina naitwa Jafar Yusuf Said, nasoma kidato cha pili B. Mimi nipo katika klabu ya Global Peace Foundation nikiwa kama Prefect of Environment katika shule ya sekondari Mikocheni. Nashukuru sana wageni wetu leo wamekuja kututembelea na wametupa elimu bora sana. Wametuelezea kuhusu global warming change, kuwa kwamba huko kwao kulikuwa kuna barafu kubwa na sasa hivi kuna joto kuliko Tanzania. Kutokana na nini? Kutokana na watu hatutunze mazingira. Pale tukitunza mazingira, mazingira yanaweza katusaidia hali ya hewa ikabadilika na ikawa kama zamani. Kwa sasa hivi dunia imeharibika kwa sababu ya nchi nyingi zina viwanda ambavyo zinazalisha carbon dioxide ambayo inaenda kuharibu tabaka la ozone.